Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza imeongeza bajeti kwa mara nne. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mwaka 2021 aliingia bajeti ya serikali ikiwa bilioni 290. Akaongeza mpaka bilioni 751 mwaka 2023, 22 23. 23 24 akaiongeza mpaka bilioni 970. Na mwaka huu ameiongeza mpaka trilioni 1.2. Ambaye anaona kwamba hakijafanyika kitu atakuwa na tatizo binafsi. Kwa sababu kwanza, ili utende ni lazima utenge fedha. Na ili utende lazima uonyeshe vitu kwa vitendo. Si ndio? Tulikuwa kutoka mwaka 1961. Kwa mara ya kwanza tumeongeza bajeti mara nne mfululizo. Na bajeti yetu imegawanyika kwenye makundi matano. Kundi la kwanza ni umwagiliaji. Ndugu zangu, hatuwezi kujidanganya, hatuwezi kuendelea kuishi kwa kutegemea mvua. Haya mambo ya kusema sasa ni msimu wa mvua, msimu wa kilimo, kimsingi ni kwamba tunafuata msimu mvua inanyesha. Kilimo chetu kinafuata, lakini tunaweza kukaa na misimu hata mitatu ndani ya mwaka mmoja. Kwa tumeamua bilioni 361 inatengwa kila mwaka, inaelekezwa kwenye kilimo. Jambo la pili ambalo limekuwa likitusumbua muda mwingi na wanasayansi, maana yake hii bajeti ilivyoongezwa ilishirikisha pia wanasayansi kwamba tufanye nini ili hali ya wakulima ibadilike. Wanasayansi wakatuambia la kwanza ni umwagiliaji. Jambo la pili tulishauriwa ni tafiti za mbegu bora. Bajeti ya mbegu ilitoka bilioni 5 mpaka bilioni 42, mara 8 zaidi. Ili uweze kupata mbegu bora lazima kuwe na utafiti. Utafiti tunaangalia magonjwa, tunaangalia mbegu na tunaangalia kupambana na wadudu waharibifu na masuala mengine ambayo ni muhimu kwenye utafiti. Tumetoka bilioni 11.5 sasa hivi tunaenda zaidi ya bilioni 50. Utafiti huu haufanyiki ili ukakae kabatini, unafanyika ili kuwasaidia wakulima. Lakini jambo la nne tukakubaliana, tuna taasisi ambazo tunashirikiana nazo hapa. Mradi huu una zaidi ya bilioni 50 kwa miaka mitano, zinatolewa na serikali ya Marekani. Na sisi kama serikali kuna misamaha ya kodi ipo. Kila kinachonunuliwa na kinachofanyika tunakisamehe kodi ili kiweze kumfikia mkulima kwa bei nafuu na kwa gharama nafuu. Na tumeridhia utekelezwe na TAHA kwa sababu moja muhimu, huu mradi unahusu horticulture. Nchi hii tutakuwa wanafiki tukisema kwamba tunaweza kuzungumzia horticulture bila kuzungumzia TAHA, maendeleo ya horticulture. Ilikuwepo, lakini TAHA amechangia sana kwenye kuiongezea thamani. Na sisi tunaamini kwa kuipunguzia gharama na mchango wa serikali ambao umetoa kwenye utekelezaji wa mradi husika, tunaamini gharama zitafika kwa unafuu, tutapunguza upotevu wa mazao, lakini jambo kubwa zaidi tutapunguza umaskini wa mkulima na kuongeza kipato cha mkulima. Hiyo ndio jambo la kwanza la msingi. Nchi hii uzalishaji ni zaidi ya 128% wa mazao ya chakula kwa mwaka. Serikali haina shamba. Nchi hii iko salama kwa chakula kwa sababu ya nyie wakulima, kwa sababu ya nyie wafanyabiashara. Kwa vyovyote vile tunawekeza. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha na nimesema ametoa, na muda wowote ule tutasema kwamba hizi zimetolewa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndio aliyeweza kusema kwa mara ya kwanza, nataka niongeze bajeti zaidi ya mara mbili kwa kila mwaka, bajeti itolewe na ipelekwe kwa wakulima. Tukienda kwenye mikutano ya kimataifa tunazungukwa sisi kuulizwa mmewezaje? Dunia nzima tunakutana kule, watu wanaomba fedha lakini hawazipati, zinakuja Tanzania kwa sababu hata development partners wamekuwa much interested kufanya kazi na Tanzania, kwa sababu Tanzania imeonyesha kwa vitendo yenyewe inataka kubadilisha kilimo. Tunaulizwa kule, nimetoka AGRF juzi, mmewezaje yenyewe kupeleka bajeti mara nne kwa mwaka?
Na bajeti inaendaje? Mwaka juzi Zambia waliongoza kwa uzalishaji wa chakula na wakauzia chakula Kongo. Mwaka jana wamepigwa na ukame, mwaka huu tumewauzia chakula sisi. Tunatambua kama serikali, tusipowekeza kwenye teknolojia, tusipowekeza kwenye umwagiliaji, kilimo chetu hakiwezi kuwa himilivu. Lakini tunatambua pia kwamba mazao yanayovunwa mengi yanapotea au yanatumika tayari yakiwa na magonjwa ambayo yanatuathiri sana afya yetu. Kwa sababu tunaposema post harvest loss, sio yale mazao tu ambayo yanapotea kutokana na kuoza, lakini pia ambayo yanapata magonjwa ambayo kimsingi yanatakiwa yasitumike kwa matumizi ya binadamu, ikiwemo aflatoxin. Tumeona teknolojia hizi na tumezungumza hapa, tumezungumza na mwakilishi wa USAID, tumezungumza na dadangu Jacqueline kwamba ni lazima tuone jinsi gani tunaweza kuwasaidia wakulima wetu kuweza, na njia ziko nyingi. Kunakuwa na misamaha mbalimbali ya kodi kwa vifaa ambavyo vinaongeza thamani, na mwaka huu tumesamehe vifaa vingi sana. Kwa mfano, nimepitia teknolojia moja hapa nyuma ya kuchakata mafuta. Teknolojia ile imesamehewa kodi kwa maana ile mashine, na yule bwana ameshukuru sana, lakini amesema bado kuna changamoto, vifaa vinavyotumika kutengenezea havijasamehewa kodi. Lakini unaona nia ya serikali tayari ipo kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa ndani. Nchi hii mwaka juzi 2021 tulipoingia na tukaelekezwa tutoe mbegu kwa ruzuku za alizeti, tuliongeza uzalishaji wa mbegu za alizeti kutoka tani 490,000 around mpaka tani milioni 1.1. Tulivyoongeza uzalishaji ule, bei ya mbegu za alizeti, kwa sababu wanunuaji wa alizeti ambao wanachakata wako wazidi hata wanne nchi hii, ilishuka kwa nusu. Kwa hiyo tumeamua kama serikali kuanza kuwawezesha wakulima kupitia vikundi waweze kuchakata alizeti na kuanza kuuza mafuta ghafi. Hatuwezi kuendelea kuingiza mafuta kila mwaka wakati tuna malighafi za uzalishaji wa mafuta zipo. Kwa nini sasa tusianze hata kutengeneza mafuta ya kujihudumia wenyewe? Hata ukishindwa kuzalisha kwa ajili ya kuwahudumia nchi nzima, basi hata kwenye jamii yako useme mimi sitanunua mafuta, kwa sababu ukikamua mafuta unapata na mapumba na mashudu ya kuzalisha wa mifugo yako. Kwa tumeanza na moja kichocheo kikubwa cha maonesho haya ni kuhakikisha tunaonyesha teknolojia hiyo. Tunafahamu kuna njia mbili ya kufikisha teknolojia hizi kwa wananchi. Ya kwanza ni kupitia ruzuku, lakini ya pili ni kupitia taasisi zetu za kifedha, na ninazishukuru sana taasisi za kifedha ziko pale nyuma, na naomba kila mtu asiondoke, kwa sababu kuna nyingine unakuta kuna teknolojia mpaka milioni 3. Teknolojia ya milioni 3, una shamba lako la ekari 10 la alizeti, unaweza ukakamua mwenyewe na ukarudisha huo mkopo na ukatoka kwenye changamoto za umaskini. Moja ya jambo ambalo tunalizungumzia na nalizungumzia pia ni TAHA na wameanza kufanya na Equity, ni tatizo la baadhi ya wakulima kutokana na sheria kutokana na taratibu na sheria zinazoongoza taasisi zetu za kifedha kuonekana hawakopesheki. Jambo hilo tunaanza kulifanyia kazi. Tunalifanyia kazi na tunafahamu kuna taasisi kama PASS wanatoa guarantee. Mmeanza na Equity mna $25,000 na support, lakini tumeamua na sisi tukae tuone jinsi gani kupitia mfuko wa Agricultural Input Trust Fund, mfuko wa pembejeo za kilimo unaweza ukatumika kusaidia kukopesha ambao watu nadhani wana changamoto za kuweza kupata mikopo hiyo. Hiyo ni njia ya pili ambayo tunaweza kuitumia kwa ajili ya kuhakikisha tunabadilisha hali yetu. Na hili jambo lazima lifanyike kwa pamoja. Serikali ina nafasi yake, lakini lazima mkulima mwenyewe ana nafasi yake kuhakikisha kwa pamoja tunalibadilisha hili. Na mimi naamini tukiamua, na nikiangalia sura zenu, hili jambo linawezekana. Kwa sababu kwanza unaanza na nia. Nyie mmekuja hapa mnasema tunataka tuzungumze, tuangalie teknolojia. Mmekuja saa 3, saa 2 asubuhi. Hilo kwanza nia ipo. La pili, tujadiliane kwa uwazi changamoto tulizokuwa nazo. Na nimewaomba wataalamu wa TAHA hapa wapo kwamba wahakikishe banda lao hili linakuwepo wazi kwa Kwa maana mtu anaweza akazunguka huko, akija anakuja kusema mimi nimezunguka, nataka jambo fulani, lakini nina changamoto moja mbili tatu. Ili baada ya maonesho haya watuletee ripoti, tujadili pamoja, tuanze safari ya kubadilisha. Mimi nimekuta ya kubadilisha hali ya wakulima. Nimeona mashine hapa ya kusaga unga ambayo unaweza ukaweka uani. Na yule bwana mimi sikumwamini, nikamwambia hebu saga unga hapo, umetoka hapa. Mwanzo nilisema kama ni utani, lakini kwa hiyo teknolojia iko kubwa sana. Yule mzee wangu pale, yeye anapima udongo, hali ya udongo. Moja ya tatizo kubwa kwa wakulima kwenye nchi za Kiafrika na Tanzania ni kutumia gharama kubwa sana kwenye uzalishaji ambao mara nyingine haifanani na bei ya soko. Kwa hiyo kuendelea kupata hasara au kushindwa kurudisha gharama za uzalishaji au kupata hela ya kuweza kumwendesha kila siku. Na hilo ndio jambo ambalo tunalifanyia kazi. Na ndio maana tumewekeza fedha nyingi sana kwenye upimaji wa udongo. Ili uweze kuongeza tija, kwanza lazima ujue udongo wako unahitaji nini, afya ya udongo wako. Mheshimiwa Rais na serikali yake wametoa ruzuku ya mbolea kwa miaka 3 mfululizo. Tunalipia mpaka shilingi 30,000 au zaidi kwa mfuko mmoja tunamlipia mkulima. Yaani ukienda kuchukua mfuko mmoja ujue unalipiwa hadi shilingi 30,000 na serikali kila mfuko unaochukua, ili kuhakikisha tunapunguza gharama za uzalishaji. Na kwa sababu gani? Mbolea ilitoka shilingi 70,000 mpaka ikafika 120,000, kutokana na kwamba kule ambapo tulikuwa tunachukua mbolea gharama ilizidi sana. Lakini ya pili, tumefungua, tumeamsha shirika letu la mbolea Tanzania Fertilizer Company, lilikufa. Mheshimiwa Rais mwaka jana akatoa bilioni 40, akatoa tena bilioni 6, na mwaka huu ametoa bilioni 70. Tumetoka kwenye sifuri, shirika la serikali la kusambaza mbolea, sasa hivi tumefika mtaji wa bilioni 116. Lengo ni kwamba kuanzia mwakani shirika lile litaanza kuzalisha mbolea yake hapa nchini, ili tuweze kuzalisha mbolea nafuu, mbolea inayofanana na hali ya udongo wetu, lakini mbolea ambayo itamwezesha mkulima aweze kupunguza gharama. Kwa hiyo tunatambua changamoto, lakini hatujakaa kuziacha changamoto ziendelee. Tumeanza kuzifanyia kazi kwa pamoja. Lakini na mie niwaombe sana, changamoto hizi zinaweza zisiishe kwa mara moja. Tunapoenda tunategemea sana kupata ushauri kutoka kwenu, kwa sababu nyie ndio mpo field, na tutaendelea kufanya makongamano haya kila mara kwa ajili moja tu, kuwasikiliza wakulima, kuwasikiliza wafanyabiashara wa kilimo, ni jambo gani wanadhani serikali yao ifanye ili kubadilisha hali iliyopo sasa. Na pale wizarani kila mtu achukue peni, tumefungua kituo cha call center. Ukiona maafisa ugani au kuna mtu yoyote afanye jambo lako vile unavyoona inafaa, tunaomba upige simu. Tunapatikana kuanzia saa 1 bure mpaka saa 4 usiku. Ni 0733 800 200. Kituo cha huduma kwa wateja. Kituo cha huduma kwa wateja 0733 800 200. Nataka niwaambieni tumetatua changamoto nyingi sana kupitia kituo hiki. Na kituo hiki mhudumu anapokuwa anakusikiliza inarekodiwa moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri anaweza kupitia kusikiliza, na viongozi wote wa wizara wanaweza kusikia jinsi gani mhudumu amekujibu, na kwa siku hazitaki kuzidi siku 3 changamoto ile ile imefanyiwa kazi kutokana na uharaka wa changamoto husika. Kwa hiyo nimeona nimalizie kwa kutoa namba hii ili sisi na nyie tuendelee kuwa karibu, lakini tuendelee kufahamu changamoto zinazowafika, kwa sababu hata tukitatua changamoto hizi zitatokea nyingine, na tupo kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mazingira yawe rafiki kwenu. Hivyo baada ya maneno yangu haya mafupi, naomba niseme ufunguzi wa maonesho ya teknolojia ya uhifadhi wa uongezaji wa thamani ya mazao baada ya kuvuna yamefunguliwa rasmi, na kushukuruni sana.